Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
So kwa entertainment imekuwa a very interesting time, yes?
Yeah.
Umekuwa ukifuatilia yale yanayofanyika huko America.
Yes.
Kulikuwa na mambo ya Diddy.
Yes.
Alafu nikakuja nikaambiwa kuwa hii mambo ya Diddy inafanyika pia hapa Kenya.
Yes.
Na inafanyika East Africa.
Yes.
Na nikaambiwa that nikitaka kujua juu ya hii mambo niulize Shehe.
Mm.
Because Shehe anajua hii mambo.
Mwafreeka na anapendanga kunirusha chini ya lori.
Yeah, so nilikuwa naambiwa that
Zack,
Mm.
hizi stories za Diddy.
Zack huyu sana ananirusha chini ya lori mtu wangu.
Yeah, hii story ya Diddy, kwa sababu unajua ukisikia hizi ma rituals za kina Diddy, unafikiria haziwezi happen Kenya.
Mm.
Then kama unasikia maselebo wanafanya vitu za ajabu hapa nje, na si maselebo peke yake, wale watu wa nani Flaqo anaita forex traders, lakini in quotes wanafanya vitu za ajabu sana.
Mm. Yeah.
Yeah.
So wewe mwenyewe unaweza confirm that hii mambo ya Diddy.
No, I'll be very honest with you. You see, number one, my fans wa Kenya, they don't support their own.
Yeah.
Let's be honest with each other. Today, that stupid boy who came here jumping and anarukia watu kama nini, kama monkey, he's being celebrated to an extent whereby anajaza KICC. What is doing so special, we don't know. Are you getting my point?
Yes.
But people will go celebrate that boy. Na watatoka na watamuongezea paka subscribers. People will support artists from outside. Wewe unakumbuka 3 years, 4 years ago, tulikalia hapa chini tukasema, mazee, mmekuwa mkijenga wase kutoka nje. Uganda leo hii as we speak, Bebe Cool ako na armored car, ako na security. Go to my page. Na tena sio security peke yake, military security, yani ni jeshi ndo wanamlinda. Ako na maflats amejenga. Amesapotiwa na Waganda wenzake. Despite him supporting Yoweri Kaguta Museveni. Eddy Kenzo ako na pesa yake. Sijui the last time Eddy Kenzo alikuja kutafuta show hapa Kenya, sikumbuki. But Eddy Kenzo diary yake imejaa 24/7. Ugandans wana support their own. Tanzanians wana support their own. Lakini kikuja hapa Kenya, wa Kenya ndo wanapiga wasanii wao. And I'll be very honest with you. Leo hii angalia msanii yoyote Kenya mwenye ametengeneza chums. Hajatengeneza kutoka kwa mashows ama mafans wamemsaidia kwa subscribing na nini na nini. Ametengeneza pesa either amewekwa na mama, either anauza drugs, either na ni majority wanapigwa, wanakatwa marinda.
Kukatwa marinda ni kufanya nini?
Wewe ndo fanya research. Unapatia point?
So kwa watu waelewi Kiswahili sanifu, kukatwa marinda, wacha tu ni explain ya wasee,
So
Mm.
sisi umeamua umekataa.
Mm.
Kukatwa marinda ni mwanaume
yes,
kucheza na tupu la mwanaume mwingine.
mwingine.
Yes.
And because they are very desperate, waonekane pale they are owning a Mercedes Benz, wako na iPhone latest, wanaishi kwa suburb areas, Kilimani and wherever, kwa ma apartments, kuonesha wana pop hizo ma champagne na nini. For them to sustain that life, lazima wakuwe mabibi za watu, wanaume wenzao, and especially men.
Ah, fuck.
During COVID, so many artists, including so many gospel artists, wenye ni wa kisasa, hii the new generation of gospel, rabadigita, mpata dabadidi, those rappers and whatever. I see those are nonsense, eh? Hakuna kitu gospel hapo kwa takataka inaimbwa hapo. Gospel imekuwa diluted to an extent whereby even the unapata
Si Yesu pia anapenda dagadigida.
So hold on.
those are diluted, there is no message kwa hizo upuzi zenye ziko hapo.
Sawa, tuendelee.
Those people during COVID, and I told DJ Shiti, nikaambia walifokonyolewa vibaya sana because there are rich men here wenye wanafanya rituals na wana believe kwa kufanya hivyo.
Mm.
I will give you, I don't know, I don't want to mention names.
Helps you mention?
Kuna siku mmoja alipelekwa because kulikuwa kuna offer, kuna mtu very influential in this country alikuwa anawapeleka as a broker. So
Nilisikia ni MP fulani. Sitamtaji, tumtaji, but ni MP. Ama ni former MP.
hiyo ni yako, mimi sijataja. Mimi sijataja hiyo, hiyo
Okay.
Mm.
Sawa, endelea.
ni yako. Now one day aliona gospel artist mmoja hapo amevaa kinyasa. So this guy was busy and play pool table. So he didn't know that kuna hizo vitu zinaendelea. So akinama akipiga ile ball, pa! Huyo jamaa akasema hulala.
Zako acha upuzi. Zaka anaharibu show. Alafu mwanaume mwenzako hulala.
Eh.
So this guy akasema, ni ameona dem ama nini?
Mm. Ile short na mbamba mbaya.
Hiyo short eh?
Na si short ya pool.
Na ndo nakatazanga wanaume, ukiona mwanaume anavaa short imemtight, jiulize mara mbili.
Mm.
Jamaa kapiga ile short moja.
Mm.
Kurudi tena, jamaa amenyamaza tena. Akapiga tena short nyingine. Jamaa akasema, oh my God, yani jamaa yeye yani ameshika steam huko. Alafu jamaa akakuja akamwambia ni aje?
Mm.
Huyo boys anakutaka. Jamaa akaanza, pardon bro, nani una atakupa do.
Mm.
Mimi anipe do na mimi nina do.
Mm.
Ananipa do gani? Ati Ruabe 200,000.
Mm.
Jamaa akaambia 200,000 alafu ananiambia nini? Ati unaona hiyo nini penye wameketi walikuwa wamekaa kwa ile bubble ile nini na bubble ile.
Bubble bath, jacuzzi.
Hiyo jacuzzi ina mataa mapovu povu.
Mm.
Na kisiga hapo.
Mm.
Jamaa analamba tu lime, anaita jamaa.
Eh. Eh.
Jamaa akaingia kwa gari nduki akatoka.
Mm.
Kanipigia akaniambia bro ni nini ninajionea.
Mm.
Lakini kulikuwa kuna gospel artist mwingine alipelekwa pale.
Mm.
Lakini huyo gospel artist mwili yake unajua hawa
Mm. Mm.
wase wenye wako na body kasi sasa watu takange. Ndio unaona wanaenda kwa magym sana.
Eh. Mm.
Wanapenda wase wenye wamekula.
Mm.
Sasa kapeleka wamekaza haga eh. Wamepiga gym
Eh.
wamekaa hapo fresh. Sasa hizi body zinakuanga zina piece off sana.
Eh. Mm.
Akaenda akaambia jamaa akasema nina shida za rent bro.
Mm.
Mimi mkinipigia ruabe. Jamaa akasema
Gospel artist anaendaga gym? Okay, nashindwa jo.
Sikia.
Unajua tunajaribu kufollow hii story.
Nawaambia huyu na huyu sasa Mwafrika yuko na sisi hapa. Nimekuambia ama mende wanapendanga.
Mm.
Kwanza huyo jamaa mwenye hulala, huyo jamaa ni msee mwenye ako fit.
Mm. Mm.
So unajua ama mende wanapendanga wase wenye wako majim, and that's why utapata wako kwa majim, wana scout, wanaangalia machakula huko.
Mm. Mm. Oh, juu watu wa gym wanapenda chuma.
So watu
Okay. Tuendelee.
so mademu woke kwa na boys moja amepiga tu mabicep vizuri. Na unaona kana boy fulani, wewe jua wewe ni bibi wa huyo boy. Kwa sababu kuna vile wase wa chuma ndo wamesikika sana, wase wa majim gym ndo wanakuanga mabibi za watu.
Mm. Sikia yule msana ajitetea reasons not to go to the gym.
Sasa sisi akasema mazee, buda.
Eh.
Jamaa akasema mimi nimekuja paka amebeba paka mafuta yake kabisa.
Mm.
Hey.
Shida imemsukuma, amepiga kalotion kake.
Mm.
Kaambia boys mimi ni fokonyoe bro, nipe hiyo roabe nitoe majambo. Jamaa kamwangalia akamwambia, buda.
Mm. Mm.
Hapana, sitakangi hii body.
Oh, jo agenda gym.
Yani mazee akajamisha huyu msaka ambia usienilete mtu kaa huyu.
Oh. Mm.
Lakini kwa vile amefika mpige finje.
Mm.
Jamaa akasema mimi nilikuwa nimepiga ruabe, ni fokonyoe. Jamaa paka akamtupa na mabodyguards nje.
Mm.
Aliona wasanii wenye hajai ona, wenye una imagine wasanii wale wakali wakali wale.
Mm. Mm.
Why? Ni kwa sababu kuna life ambao the public inakusukuma ukue kwa hiyo life.
Mm.
The public expectations zao ni deadly, lakini hao wa support music zao, wa support kwa mashow, lakini lazima uishi kama Diamond Platnumz na una income.
Mm.
Wamama pia siku hizi ni wajanja, hawapeani do vile kwa wanapeana kita.
Mm.
Mama anakuambia lazima ukinikatia enda kwa public, unaweka useme umenioa, wajua umeoa Mukuru, unapatia point.
Mm.
So ikaenda hapo kwa hivyo. So wajamaa wanapitia kufokonyolewa sana. In fact 80% ya ma-artist wetu bro, and it's very painful because hii kitu imeshika dunia bro, na imeshika nchi yetu.
Mm. Lakini unajua kitu moja sifurahii juu yako ni kusema 80% whatever percent, 'cause kuna artist tunajua hapa Kenya, na usiongee mbaya, tuna artist tunajua wako successful and they're successful just out of pure hard luck, yani hard work.
No, I'll be very
Wakisikiza, wakiorganize concerts zinajaa, nacheki, so watu wanatengeneza pesa. So usema kuna hawa wawili watatu, kama saizi umesema gospel imeanza kuenda chini, so ukianza kublame watu wa gospel nita understand, but secular Kenya it's doing really well.
Nikuulize siku la gani nionyeshe show moja ni imefanya well to an extent whereby unaweza kusema ya kwamba these people are doing very well to an extent, hiyo pesa ndio inaweza kuwafanya wakuwe vile wako.
Secular na do really well.
Mention one.
Majuzi nilikuwa nimeenda Solfest, ilikuwa imejaa kabisa. Ukijua tikiti moja ya Solfest ilikuwa pesa ngapi?
How many artists were performing there?
Eh? Azizi, no, sasa ndio nasema the owners of Soulfest, like Soul Group, even Soul Group as an organization, that one makes money.
How many? No. Yes.
Hapo tumekubaliana.
But I don't want to talk about it because I don't know about, I don't mention names.
Sa, that one makes money. Yes, ndio nakwambia.
Yeah, but I'll be very honest with you.
So alafu tukitoka hapo,
The most successful shows zenye zime happen, Zack, nye tunazijua, hatutaki kumention jina. Utarealize kuna wasanii wengi wamejaa kwa hizo show. Number one, walikuja wakaungana ndo wakuwe na nguvu ya kuleta watu. Kumbuka kuna show, kuna stage, kuna sound, kuna location, kuna vitu mingi ambazo ziko entail.
Sawa Mike, sawa Mike.
Yaani hao watu wakipiga budget yao yote wamelipa paka wasanii, huwezi kuniconvince hao wase wamebaki na pesa yenye inaweza kufanya waishi large. Unapata point? Because apart from hizo nye wanafanya, wako na tushow tuwili tutatu kwa America tu watu wa kuosha vyombo wataokota kidogo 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 kidogo, but those money yenye wanaokota haiwezi kuwafanya waishi kistar. Unapata point? Nionyeshe msanii mwenye amefanya juzi show ya nje kama Asake akakuja. Asake akisema I'm making money, tutakubali bro. Ako na shows Burna Boy, tutakubali ako na show. Wakina Jose Chameleone huko Uganda, they do shows Monday to Monday. But hapa Kenya, nionyeshe msanii mwenye anaweza kuji.
Hapa Kenya, skiza, the only thing unaweza blame hapa Kenya, unaweza blame vile nimesema, unaweza bonga juu ya gospel. Sisikizagi gospel, so I don't know which gospel artists are making a lot of money, although I know a few, like mse kama nani, at least 2024 alikuwa na the highest numbers hapa Kenya, naitwa nani, Guardian Angel, sindio?
Yeah.
And Guardian of course tunajuaga yuko na dem yake, so hizi leta hizo stori zako. But sasa ikikame to secular artist, secular saizi they are so big. Tukiangalia even the numbers tu za mtu kama tunaangalia Iyanii for example, angalia hizo hits amekuwa nazo 2025.
Yeah.
It was a very good year for him, and through that pia alikuwa na make performances, unacheki, alikuwa na have performances. So ndo nakwambia, ukisema juu ya gospel naweza understand, because gospel at some point was really big in Kenya and then it stopped being as big as it was. So sijui watu wako kwa hiyo industry ya gospel, but secular hapa Kenya it's doing good and you cannot convince me otherwise.
Mwaf. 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 The day Mwaf utaita podcast na useme ya kwamba we are pointing fingers kwa corporate, we are pointing fingers kwa mafans wa wasanii wetu Kenya, lazima tuanze pahali tuone vile tunajenga wasanii wetu, tuache ku sugarcoat na kusema they are doing well and yet wako kwa kitanda cha mauti wanakufa na depression. Nitakurudilia, hakuna artist in this country mwenye anatengeneza pesa ambao ni pesa, wachana na pesa kuchemsha mboga, pesa yenye inafanya mtu akuwe celebrity asikuwe recording artist.
Ni wengi sana.
Unapatia point? You cannot tell me tuko na artist mwenye his worth $1 million and above.
Even if they are not worth that, they are headed there.
Are you getting my point? A million USD and above. Na nimekuambia kama kuna artist mwenye ako worth $1 million and above, kaa naye chini atakuambia kwamba I did not make my money kwa music, pure music, the way Nigerians, Ugandans and Tanzanians wanatengeneza pesa. Atakwambia nilipata mchongo fulani ndio ikanifikisha penye imenifikisha. We are killing our artists every day kwa kuwafanya waishi maisha ambao wana camouflage watu waone huko nje they are doing well. They are not doing well. We have to tell them, to tell the public ya kwamba mumezinzia, corporate mmezinzia, serikali lazima muamuke, mufanyie hao watu kitu ambao watatengeneza pesa yao kwa mfuko. Unapata point? Na maartist wenyewe waache kuwa hypocrites. They are very hypocrites. Wasanii ni mahypocrites to an extent they don't love each other. Zach. Unapata point? Hizi points hamtaki kuongea, mnataka kunyamaza hapa kwa podcast, na ndio the most important points nye tunafaa kurelay huko nje. We save our artist. Wawache kukua mashoga, wawache kuwekwa na wamama, wawache kuuza madrugs. Those are the things we need to address, bro. Ukumbukwe siku moja Mwafrika, bro, wacha kuogopa, address these things bwana.
Lakini unajua hii yako hii ukiniambia it's a niche, there's a niche of, skiza, ukiniambia kuna niche ya artists wale wanafanya hizo vitu, nita understand. Lakini ukisema broadly hivyo, mi nitaiangalia hivi. Angalia, kuna kitu inaitwa Boomplay, si ndio? Streaming saizi ni big sana Kenya. Kuna Boomplay, kuna Spotify, kuna YouTube, kuna akina Apple Music. Hapa Kenya najuaga the biggest three ni YouTube, Spotify na Boomplay.
Boomplay, yeah.
Na hizo zinamekia artists enough money to live a reasonable life.
What do you mean by enough money? To live in a 2-bedroom house with a
Hakuna
I think that's
Mark X?
shida mbaya na two bedroom house.
Are you getting my point? No, bro.
Na hakuna shida mbaya na market.
Tuna compete na tunasema tunataka kucompete hapa nje kwa sababu wasanii wa Kenya wako talented, bro. Lakini tuta compete na kina Asake and yet tunasema they're making good money. And yet wako kwa position ya kutengeneza ma millions and millions and millions of dollars.
How do they do that?
Number one, mafans wa support their own.
And the fans are supporting.
Na ni wa Kenya ndo wa support their own.
Kenyans are supporting.
Mwafrika doesn't want to tell Kenyans, badala ya kuenda kucomment ujinga na upuzi, make sure ya kwamba mnachukua the same energy kuinua wasanii wenu.
Kenyans wana support.
Number 2, wawache kuwa masnitch na mahypocrites. Wajipige roho sasa, wajue sinia ni kubwa, kila mtu atakula, wawache kukanyagiana. Unapatia point? Nyinyi watu ambao mnasukuma game kwenye industry, number 1 akikuwa Mwafrika, aongee black and white, aseme shida ambazo zinaumiza wasanii.
I think
Na wakikuwa vocal rather than kuongea kuhusu Mama Samia Suluhu, kuongea kuhusu Museveni, mna poke mnos zenu kwa vitu ambazo ziwahusu, mnawacha vitu ambazo zinawahusu, muweze kuaddress hizi issues, hapo ndo mnaua artist wenu.
Artist wetu wanadu vizuri.
Hii nimekaa Zaka ananiambia kuhusu Mama Samia Suluhu. Mwafrika unaniambia kuhusu Yoweri Kaguta Museveni.
yeah, she is going to rot in.
How does it help this country?
Zizi tushatoka kwa politics, tumetoka kwa politics, tunaongea strictly juu ya artists.
Tushatoka huko. Juu artist. Yeah.
Na tukibonga juu ya artist nakwambia uko super dishonest. I think wewe mwenyewe umeona a few artists waliofanya vitu za ajab, alafu ukachukua hii brush moja ukaanza kubrush nayo maartist wote, alafu ukaanza kudownplay streaming na ukaanza kudownplay shows. Ende uangalie December, a lot of shows zile zilikuwa zina involve Kenyan artists hapa zilikuwa zimejaa. Let's even go as far kukuonyesha this year from April, yes? From April this year, unachichikio kitu Nyashinski anaanzisha residency, atakuwa akiperform every day, I think for a whole week at Carnival. That's something that has never been done in Kenya.
Tunai support.
Nacheki na nakwambia, and he's going, yeah, of course hizo show, out of those, like if it's like 7 shows, I'm sure at least 5 of them will be sold out.
Tell Kenyans to support. Tell Kenyans to support that.
That's how much Kenyans are supporting their own. And that's the reason why nafikiria wewe pia to a certain level you are projecting your fears on. And this is another thing ile tulisikia ikiwa ile Tusker, ilikuwa ni Tusker experience ile ya 2000 and blah blah blah. Unaongelea Nyashinski aliperform like in different countries. Ulisikia hizo figures zilikuwa zinasemekana ali make, kunasemekana like he was making like at least 2 million shillings for every show he was doing, and he did like 5-6 shows. This is some good money. So wewe,
Making 2 million, hiyo kama amesha sort kila mtu.
I think so, yes. Nacheki hata kama tuseme, hata kama hakuwa amesort kila mtu, tuseme hiyo ilikuwa ni show ya a few, ilikuwa like 2 months peke yake, si ndio? This was the same year alifanya ile experience yake inaitwa Shinski experience ile ya LD. That was the same year he did that. So let's look at that. It's crazy, man.
Nani Mwaf, if you Mwaf, Zach, if you want to know Kenyans don't support their own, I'll give you a very good example.
Wewe ndo unaongea tu mbaya hapa. Artist wana make dough.
Just the other day, Kenyan artists waliungana kwa pamoja to have a show that we may mention. I don't want to mention the name.
Uko na shida na wapi?
Unapatia point? Nowadays I don't mention. Nitawainua bro. Mimi ni brand kubwa.
Na sasa wewe ndio unatuambia hapo to support artist.
Unapatia point? Ni kwa sababu number one lazima wajifunze adabu.
Kuwainua si ni kuwa support. Yeah.
Wakuwe na discipline ndo nitawainua. Unapatia point? Asake akakuja kaogana. Hata Asake kupigiwa kelele. Bro, hii ilipigiwa kelele. Ai, tuko na hii, tuko na hii, tutakuwa na wasanii wote, ma legends wote, wakina Daddy Owens, wakina nani, wote walikuwa pale. Asake akakuja. Alafu akaleta wasanii wengine wa kukatendezia Asake. Now, nataka nikuoneshe vile Kenyans wako na ujue ndo wanafiki. Asake amekuja, ametoka airport, haja consult hata artist yote, hajakuja hata aseme kwamba nimekuja, nataka kuona the local artist. Tufanye nao press conference. Tuoneshe kwamba industry iko pamoja. Alikuja kama kuna security wazungu kwanza, wamemwingisha mpaka kwa hoteli. Ikafika time yake ya kupiga sound check. Wakasema ni aje ma underground tokeni, mzito anakam.
Yes.
Zimbiti akaingia akapiga sound check. Bro, kukakuwa paka na stampede, watu wakadedi. Stampede.
Yes.
Ambia msanii wa Kenya atoke hapa, Aende Nigeria aone kama by the way anaweza piga show Nigeria na wa Nigeria wakuja kwa show yake, wawache show ya Asake.
Skiza.
Tuna tabia mbaya kama Wakenya, bro. We need to tell them off. We tell them big spoon ni big spoon na small spoon ni small spoon. Yani hiyo inamaanisha spade ni spade na kijiko ni kijiko.
Ndio nakwambia, wacha, let's get a few things clear.
Yes.
Solfest ilikuwa sold out. Yes. So haijalishi kile ili happen na Asake, that's number one. Stampede kuhappen kwa show ya Asake was cause of disorganization. Solfest tulienda and that thing was so organized. Ilikuwa so well organized that there was no way there was going to be a stampede. And that's how a show is supposed to be. Inafaa kuwa so organized that hakuna mtu ameingia free. Ingine ya Asake watu walikuwa wanaingia free. Nacheki watu walienda pale bila tikiti, bila nini. And this is what we are supposed to commend. And that's why unakumbuka after hiyo Solfest, enda Google, enda tu kwa Twitter uone reactions za watu. After hiyo everyone was like, this is the best show we've ever seen in Kenya. And what happened next? Wakaweka tickets za this year za VIP na nini zika sell out. Nakumbuka. So buda, tulia, kubali. Saa zingine unafaa kukubali Kenya tumefanya kitu mzuri. So na understand. So mimi sijakataa. One thing sijakataa ni ukisema that hapa Kenya kuna hizo rituals za Diddy. Na understand it's always everywhere. Even huko kwenyu, huko ati kwenyu, huko TZ kule unapenda. Kule TZ unapenda, ulisikia Nay wa Mitego?
Ne?
Nay wa Mitego umesikia ngoma Nay wa Mitego? Ule anasema kitu kama ati watu wanajifanyisha wanapenda mademu lakini wanapenda ni mashoga, kitu kama hiyo. Unacheki. So huko TZ kwanza sasa unasemekana kamenuka kunuka tu.
Kama niko huko hivyo.
Ni vile tu hatutaki kukumwagia unga, so hatuwezi taja.
Mwafu, unasikia vile
Hatuwezi taja wasanii, baadhi ya wasanii wale wanatajwa kwa mambo mabaya mabaya. TZ hatuwezi taka kunini, but I think hapo unaonea Kenya. So yeah, mi nilishtuka sana cause hata kuna video fulani ile nani alikuwa anatuambia juu yake. Hii haikuwa ya msanii, but kuna video Shiti alikuwa anatuambia ati watu wananyambiana kwa sura.
What the fuck is that?
Siku ni watu watengeneze pesa hii Nairobi, wanacheza nini?
Hiyo ni ritual.
I don't know. Hati niko
Mwafu, acha mimi nikae tu huku. Na hii ufukara yangu haijani, si mbaya vile.
hata mimi naelewa jo.
Hutaki kufika hiyo level.
Si mbaya vile.
Ati raya zimeshikana hivi jo. Ati raya inashutia hii pa. Alafu inashutia ingine pa. Alafu bado after hapo anaingia kwa gari ya kifahari, alafu anateleza.
Hiyo story ningependa kusikia short. Nani akipi shiti.
Yeah, Shiti alikuwa ametumaliza nayo story.
Hosea.
Unajua
Iko Nini. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Pata mtu amepiga perfume.
na bado kuna vitu mingi ambazo ziko kwenye hii game ziko rotten sana na hawa wasanii wanazifanya mingi sana. Tulikuwa na CMB Cash Money Prezzo tukiwa Juba, and he told me, Cassypool, unajua ni nini? Hii game imekuwa taken over na cartels.
Yes.
Wewe unakumbuka the other day wakifanya ile show ya TBT? Unakumbuka vile crowd ilikuwanga imeiva, iko sawa? Unakumbuka ile walifanya Kani?
Yeah.
Ile show walifanya Kani, you remember?
Yeah, nakumbuka kina Keishaka waliperform.
Keishaka mazeni kama industry ilikuwa inafufuka inarudi, bro.
Yeah.
To an extent mpaka tukasema mazee si kitu ilikuwa inapangwa kila siku, kwa sababu naona kina millennials hawa kina Mwafu hawa wakisikia tu leo kuna Red Sun, kuna CMB Cash Money Prezzo, Mwafu ataka kwa hii nyumba utampata huko. Inamaanisha millennials wanapenda kitu yao, wanakumbuka vitu zao.
Yes.
Lakini guess what? Cartel. Akaniambia mazee cartel ni iko kwa hiyo kitu bro. DNA alinipigia simu akaniambia mafala walinikanyagia.
Yeah.
Na alilia hata unakumbuka. So kila mtu ana play role big sana kuumiza industry ya Kenya, na very soon tutasahau industry ya Kenya. Na mimi sitaki kuongelea kwa sababu I'm beyond that.
Nimeshatoka huko, nimewawachia nyinyi muongee. Kama nyinyi pia mtaka kuongea ni shauri yenu. Maisha inaendelea kama kawaida. Kwani si Cassypool yuko tu.
Okay.
Na ategemei Kenya.
Damn.
Cassypool ni saini East Africa by the way. Sitegemei ati by the way amnisaidie sana.
So after nini okay, wacha niwachie hapo. 'Cause so unangoja another 5 years uende uanze tena, uanze
Sema Zack.
Anzia huko sikia kienjoiwa na shiti ati alienda South Sudan.
Unajua Zack?
Akapata kuna 5 vice presidents.
kuna 5 vice presidents.
Akashindwa anafaa kusifu mgani aache mgani.